Kesho ya kwanza katika Biblia. According to the Bible, the first tomorrow, neno tomorrow kwanza, neno la kwanza linalozungumzia kesho ya kwanza, neno kesho. Nenda kagugo kwenye Biblia na kwenye mambo mengi unayoweza kugugo, utafute the first tomorrow, yani kesho ya kwanza. Neno kesho katika Biblia halikupo katika kitabu cha Mwanzo, lipo kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 8. Na aliyetamka the first tomorrow ni mfalme wa Misri, Africa person, Mwafrika. Mwafrika ndiye aliyetamka kesho ya kwanza hapa katika Biblia, according to the Bible, the first tomorrow in the Bible. Theologically, the first tomorrow au kesho ya kwanza ilitamkwa na Farao. You know what? Biblia inasema Mungu alipomtuma Musa na Haruni waende katika nyumba ya Farao kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, Biblia inasema Mungu alimpiga Farao na mapigo mengi. Moja ya pigo alilompiga nalo ni vyura. Vyura wakaja juu ya uso wa nchi. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa amwambie Haruni anyooshe fimbo juu ya bahari na juu ya mito na maziwa na vijito, na hao vyura wote watoke waje juu ya uso wa Misri. Kila kitu kilisimama juu ya uso wa nchi. Vyura kila mahali, vyura. Ukiwasha gesi wameingia, ukiwasha jiko wameingia, ukienda chumbani wameingia, ukifungua friji, unaenda kwenye freezer, ukifungua friji hivi wameingia wote juu ya nyama za kuku wa kienyeji, wote vyura wametangulia kwenye friji. Nothing done. Nchi ilisimama kwa muda. Na ndipo Farao akamuita Musa na Haruni, akamwambia, tafadhali Musa na Haruni, muje mumuombe Mungu awaondoe vyura hawa. Ahimidiwe Mungu kwa sababu Afrika inajua maombi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. My, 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 my. Farao alianza kujua maombi. Sijui alikuwa ni a morning glory au evening glory, lakini aliask prayer. Akamwambia Musa, Joni na Haruni mumuombe Mungu awaondoe vyura hawa. Ahimidiwe Jehova kwa sababu waganga wanaweza kuleta matatizo, lakini hawawezi kuondoa matatizo. Are we together? Wachawi wanaweza kucreate matatizo, shetani anaweza kucreate matatizo, lakini hawezi kuondoa matatizo, kwa sababu Farao alijua ya kwamba waganga they can't, walifanikiwa kuleta vyura, lakini hawawezi kuondoa vyura, isipokuwa Mungu. Yeye ndiye anayeweza kutatua matatizo katika maisha ya kwetu. Kama ningehubiria watu wasiookoka, ningewaambia kama unataka matatizo yaishe according to Farao, njoo kwenye maombi, njoo uombewe. Una vitu vinatembea tembea kwenye mwili wako, njoo uombewe, njoo ufanyiwe maombi, sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Waganga na wachawi wanaweza kutengeneza matatizo, lakini hawawezi kuondoa matatizo. Shetani anaweza kutengeneza matatizo, lakini hawezi kuondoa matatizo. Farao akasema, muombeni Mungu awaondoe vyura hawa. Ndipo Musa na Haruni akaja kwa Farao akawaambia, okay, tumesikia request zako za maombi ya kwamba unahitaji tukuombee vyura waondoke. Sasa unataka tukuombee lini? Farao akasema kesho. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. One more night with my frogs. Please, Moses and Harun, please let me sleep here. Acha nilale hapa kwa mateso. Acha na leo nilale na njaa tena. Please, can you come tomorrow? Will you come tomorrow? Why tomorrow and not today? Kwa nini kesho na sio leo? This is the problem we have. Hili ndilo jiwe ambalo unalo kwenye maisha ya kwako, kuahirisha mambo. Kila siku nasema nitafanya kesho, saiti nitaenda kesho, mpango ule nitaufuata kesho, binti huyu ninayemchumbia nitamwambia kesho mpango wangu wa kumwoa, sijui kesho. No, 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 no. Why not today? Muulize jirani yako kwa Kiingereza hata kama haelewi, mwambie why not today? Kwa nini si leo? Why tomorrow? This is the first tomorrow. One more night with my problem. One more night with my sickness.
One more night with my frogs. One more night, one more night with my poverty. One more night. Why one more night? I don't like one more night. Today is my day. Hallelujah. Hebu inua mkono wako mpigie vigelegele Jehova. Hallelujah. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana na mimi nitaifurahia na kuishangilia. Biblia ndivyo inavyosema. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana na mimi nitaifurahia na kuishangilia. Why one more night with my shame? One more night, one more night with your frogs. Why not? Why? Why? One more night. Anamwambia Musa, one more night please. One more night with my sickness. One more, let me sleep. Kwa shida, acha vyura wanirukie tena usiku, acha waingie tena kwenye masikio na vyura wadogo waende mpuani, waende kwenye master bedroom. Sijalala nina miezi, acha tena na usiku huu tena. This is why Musa akamwambia Farao, jitukuze, niambie ni lini unataka nikuombee. Anasema kesho. Kesho ndio ulegevu. Tomorrow ndio ulegevu wenyewe.